Yo, what's up, mambo vipi? Yeah, mara nyingine tena this Fabian Louie hapa hivi. Alafu leo mazee niko na amazing guest hapa hivi, kijana mchapakazi, kijana shupavu, kijana mwenye nguvu bado, unajua. So leo mazee niko na Yte. Tutakuwa tunajua story kibao leo. Leo tutakuwa tunapiga story kibao upande wa football, upande wa nini. Kuna story kibao tutaongelea tu, alafu tujue kunaendaje. So mazee Yte, karibu brother.
Yeah. Shukuru.
Karibu kwa show.
Nashukuru sana.
So wiki imekuwaje by the way?
Pambana kama kawa. Unajua sisi ni vijana tunaojituma, sasa lazima wiki iwe busy kiasi.
Wanasema lazima tujipeleke, au sio?
Lazima wiki ijitume kama kawa man.
Ofisi ofisi kidogo nini na nini. Safi. Mazee, hebu jiintroduce kidogo kwa watu wetu kwanza, watazamaji wenye watakuwa wanatuview.
Mambo wewe jamaa, mimi najulikana kama Yte, mimi ni msanii, mwanasiasa, mtafutaji yani, semanga hivyo. But real names yangu naitwa Kelvin Otieno. Ukija kwa field ya sanaa mimi naitwa Yte. Ukija kwa field ya siasa pale ofisini mimi naitwa Kelvin na mimi ni communication officer wa Mheshimiwa Twahir Abdul Karim Shella Ward.
Okay.
Yeah.
So karibu sana bro. Karibu sana. Leo mazee, unaona weather imekuwa fit.
Asante sana.
Tunashukuru Mungu. So tungependa tuongelee story moja. Mwanzo hata kwanza tuingilie, naona leo umepiga look, umepiga jazi. Hiyo kitu ya kwanza kuonesha wewe ni mtu supporter sana mambo na football football.
Kabisa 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 kabisa.
So by the way ni supporter wa club gani kwanza?
Mimi bwana ni Emirates, Arsenali.
Arsenali.
Mimi ni mtu wa Arsenali damu yani.
Damu. Au sio? The Gunners wenyewe.
Kama kawa.
Okay. Sawa sawa.
Kama kawa.
So umetueleza kidogo upande wa ofisi. Tuseme ofisi huwa inapeleka vipi sana sana, tuseme program za daily basis.
Ofisi iko poa, sema unajua kufanya kazi kwa ofisi ya kisiasa bro ni challenge mostly, kwamba mimi the age yenye niko, alafu zile challenges unapata ni challenges kubwa sana, lakini unafaa uhandle kimature, uhandle kama una reason na wao, unaona. So challenges zipo na tunashukuru Mungu kwamba tunazidi kupambana na tuko na hiyo focus ya kuhandle hizo vitu. That is the great thing bro.
Okay. Naona kidogo pia mnachapa kazi. Juzi juzi nimeona mheshimiwa alikuwa ametoa jazi sijui kwa timu fulani hivi.
Sisi bwana, kama kuongea kidogo tu, sisi bwana, kuna sitaki kusema wengine wafanye kazi, lakini mimi nasema kwamba mheshimiwa wangu Twahir anapiga kazi, na si kwamba namsifu kwa sababu ni bosi wangu, lakini vitu vinaonekana. Ukiangalia Shella venye ilikuwa those 10 years na sasa hii it's different bro.
Na Shella imebadilika.
It's different. Tumefanya vitu vingi sana kwa muda mfupi. It's only 3 years. Na ukiangalia barabara tumekujengea ni nyingi sana. Ukiangalia vijana tuliowasupport ni wengi sana. Unaona? Na bado hatujaacha kwa support. Hata wewe umeniambia ni juzi ndio tumetoa majezi manini. Ni mheshimiwa bado anatambua vijana. Yeye mwenyewe ukimwangalia ni kijana. Umeona?
Kweli.
Anakaa hata na sisi anatupiga ma ideas bana, Yte piga hapa, piga hapa. Ni mtu ako ready kukusaidia.
Open.
Unaona? Anataka kijana mwenzake akue, aendelee.
Okay, let's say sahi as a youth unajua si rahisi kijana wa age wako kuzuia the position yenye uko nao currently.
Kabisa.
Unaona, so kulingana tuseme na show yangu mostly wanaongelea vijana wenye wanajituma kama vile wewe, unaona, vijana wenye wameingia kwa wamejirusha kwa makazi mapema mapema kuangalia position, yani wanajituma, wanajisukuma. So najua kuna challenges of course, as a youth lazima kuna challenges nyingi because pale una face wazee, wamama, vijana, kuna a lot of responsibilities, alafu pia kuna hiyo unasema wewe ni communication officer, so si rahisi pia nao kuhandle saa zingine, najua labda una handle pages vitu kadhaa kama hizo.
Exactly.
So tuseme challenge yenye unaona kubwa sana yenye inaweza kupitisha ni gani wewe unapitia tuseme in a daily basis, yenye mtu hawezi jua, huwa anakuja kwa ofisi lakini yeye hajui wewe unaipitia?
Unajua bro, kuna vile umesema, mimi bado ni mdogo bro, na mimi bado ni kijana, lakini nashukuru Mungu bwana, katika ile akili aliyonipa I can handle big things eh?
Ni kweli eh. Okay.
Na ukiangalia challenges mostly wanapata kwa sababu unajua mimi ndo wana handle media zote za mheshimiwa, media zote za mheshimiwa, mipango yote yake ya kazi. Sasa unapata kwa mfano tukija tu kwa mitandao yake, unapata pengine mtu amekuja pale, yani ana shida zingine Yani unajua kabisa hii yani haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Haiendi.
Unaona, unatamani ungekuwa na ule uwezo wa kumsaidia, lakini haiwezekani kwa ule muda, kwa sababu unajua pia mheshimiwa ni binadamu kama sisi.
Imekuwa ngumu, eh. Ni kweli.
Kuna leo yuwapata, kesho hana.
Waambia huwezi save kila mtu.
Umeona? Huwezi save kila mtu.
Huwezi, huwezi, eh.
Leo ameana hela, kesho hana.
Eh, ni kweli.
Lakini pia sisemi kwamba ni vibaya, mheshimiwa ni mzuri pia akikomolewa, lakini pia sisi taswira sisi kama vijana ama si ni wananchi wote wanavyoona wanasiasa ni kwamba nikiona mwanasiasa yote mimi pengine nimtoe shilingi 1,000, shilingi 2,000, si mbaya, lakini pia muda mwingine ni kuelewa, watu wanaelewa, unanielewa?
Ehe, lazima atoetoe. Ni kweli. Handouts hizo, tunaita handouts.
So challenges most wanapita pale, unapata mtu amekutext, "Bwana Yte, mimi nataka ununulie pikipiki," pale kwa mtandao. So ukipiga mahesabu pikipiki ita reflect vipi, inaenda kumwambia bosi vipi, "Bwana, huyu kijana anataka pikipiki," unanielewa?
Ita reflect vipi kwa ofisi?
Sasa individual sasa pale ndo na advise msee, unaambia bana, fanya hivi, tafuta ka group, ile pikipiki ukinunuliwa inasaidia ile group yote na pia community at the same at large, unaona?
Sababu hiyo ni kitu ya individual. Kweli. Mkuje group iko community.
Sasa ni ngumu vijana wetu kuelewa, ni ngumu sana vijana wetu kuelewa kwamba kuna vitu mheshimiwa anaweza vifanya na kuna vitu vingine haviwezi vifanya.
Kweli. Okay. Ah, okay.
Eh.
Sasa tuseme sasa hiyo acha tutoke sasa upande huo kidogo. Turudi hapo kwa upande wa football. Kuna hizi betting. Nimeona kuna betting companies nyingi, kulikuwa na ma SportPesa, sasa hivi sijui kuna Betika, kuna Odibet, sijui nini, ziko nyingi, hata Bahati pia nimeona ametoa Bahati Bet.
Bahati Bet, eh.
So okay, kulingana na story yenye imekuwa hapo nyuma kufikia sasa hii, youths wengi wamekuwa depressed wengine kutokana na betting, sababu unakuta jamaa amewekelea kitu lakini anakuta kitu kimeanguka, kimebounce hapo.
Kimebounce.
Jamaa anaangalia, tuseme imeanza, amepiga ya kwanza, piga ya pili, amepiga tatu, nne, ya nne, ile ya mwisho huko inakuja inachoma. So jamaa bado anaendelea na kuwa na ile morali ya kuwekelea tena bado. Mwisho wake, mwisho wa siku unakuta jamaa anaenda anauza kitu Kimemramba yani tayari anauza kitu aende adunge betting, bado inaendelea kuharibika mpaka mwisho wa siku tuseme mambo yote yameharibika ndani ya nyumba ushauza.
Kimemramba yani. Abet.
Tuseme we kama wewe, is it a true challenge ama ni watu wanasema tu?
Unajua bro, hata pia mimi kitu nishapitia. Ndio naongea kwa kulingana na experience. Nishaibet. But sasa pia hata watu wa bet wanakuambia bet responsible, si ndio? Me believe, unajua sisi vijana kitu inatusumbua sana ni kutaka kuomoka kwa maharaka, yani unataka kuomokanga faster.
Faster. Ta, ta.
Unaona, yani upige uwe, unaona ukiweka unajua kabisa hapa nikiweka Arsenal inafunga, lakini kuna haka katimu kama Manchester haka hata nikaeke kichwa, mimi najua mimi nita lose, unaelewa?
2.5 nini?
Sasa tunataka kuomokanga faster sana, of which bro, kuna wengine inawakia inawawaka, but kuna wengine si haiwezi, unaona? So me I believe kwamba mimi I don't believe in failing. That is what I believe in me. Si believe kufail. Mimi na believe ile kuanguka ndo kujifunza. Lakini pia kuna makosa mengine mimi nasemanga ni kiujinga. Unaona?
So kuna tuseme kuna kijana, si ndio?
Leo
Bado sasa atatuangalia hapa ama atawatch hii time, hiyo time yako free. Lakini huyu jamaa ashawekelea, si mara ya kwanza amewekelea. Huyu jamaa anaendelea kulose tu, bado anaendelea kuwekelea huyu jamaa. Utamuadvise vipi sasa, yani tuseme aendelee ama
That is the best thing bro, achana nayo kwa sababu hiyo ni wrong investment. Achana nayo, that is a wrong investment. Hiyo pesa I'm really sure. Hiyo pesa ingekuwa amechukua ameenda kununua watermelon pale, amezungusha barabarani, pesa ingemrudishia na unafanya na consistency ya kubeti.
By the way.
Angekuwa na consistency hivyo ya kununua watermelon, leo amenunua watermelon, kesho amenunua pineapple nini, bro, that person hizi biashara ndogo ndogo zina doo vibaya sana, kwa sababu sisi tunataka kile kitu kikubwa, na wale jamaa si mafala kuweka ile betting pale, wadi wao ni kazi yao ile wameweka pale, ile ni kazi kabisa.
Sukuma. Kikuja haraka. Wanajua kucheza kama wanajua kuchuna, ukianguka moja umeumia.
Sasa ukiona umewekewa hapo, ukiweka tenga una kama 1,000 unapata kama 100,000 na unaingia na ile tamaa. Wao wako na reason kwa wameweka vile, wanajua kabisa hii nikiweka pengine anaweza lose. Unaona, ile ni bahati nasibu. But sasa ile consistency ya kubeti ungekuwa nao kwa biashara hizi ndogo ndogo hizi, ah, kijana yosonga.
Ni kweli. Sasa tuseme kuna kijana ako hapo anatamani kufika position yako. Unajua kila mtu anatamani ile asonge, anatamani growth. So ile anaweza pendezwa na venye wewe kijana bado barubaru na ushafika tayari stage fulani, uko hapo unafanya kitu fulani kikubwa, unaona, uko kwa ofisi yenye maybe wewe ndio una control kila kitu. Ye utamwambia vipi? Because unakuta vijana wengi wana give up. By the way, kwa street tuna vijana wengi wana give up. Mtu unakuta yani anaona, ah, me this is the end of life, yani Mi basi mi mwisho wangu ni hapo kibajaji hapo.
Haiwezi.
Basi kama si kibajaji mi basi sioni kama kuna njia nyingine yenye naweza make nao ways za kusonga. Ye atafanya vipi ndio ili aweze kufaulu maybe kuingia kwa offices kama hizo, ama vipi maybe kazi zingine zenye zinaweza msaidia, unaona? Wewe unaona unaweza muadvise vipi tuseme?
Bro, mimi naona ku make it in life is a process. Unaelewa?
Okay.
Mimi sikuamka hatari na kufika kwa ofisi ya mheshimiwa.
Ni kweli.
Na haikuwa rahisi. Mimi nimepiga mjengo, nimefanya vitu vingi sana, nimeuza mpaka watermelon for me to be there. So kuna vitu vingine havistahili kupewa pressure. Venye imeniwakia mimi haitakuwakia wewe.
Kweli. Ni kweli by the way.
Umeona? Kuomoka kwako wewe, waweza leo waweza toka hapo ukapata mtu kaomoka hivyo. Na mimi bado nikawa pale pale kwa ofisi na nisiomoke bado hivyo hivyo. You get?
Waumia tu.
So kuomoka kwa mtu ni God amepanga. First you put God first, then unajituma. Mwanaume ni hata si mwanaume, kijana yote.
Okay.
Beneath mwanamke, dem, ni ujitume. Consistency ya kitu ina fruits na ina nini fruits pole pole, you get? Mimi kujipata pale bro haikuwa rahisi.
Okay.
Haikuwa rahisi.
Lazima upite stages.
Na tuseme ni siasa ndugu yangu. Kitambo mwanasiasa amekuchukua amekuweka mahali, jua kuna vitu amekuamini navyo.
Lazima uoneshe impact
Umeelewa?
kabisa. Unaelewa politics pia.
So kuna vitu amekuelewa mpaka akasema huyu kijana ni mdogo yes, lakini anaweza hii position. Wacha tumjaribu. Tuangalie tu good example kama Fikirini Jacob.
Nice.
That is the PS mdogo kabisa.
Good. Mdogo sana from Coast manze.
Umeelewa? But kuna vitu vina vigezo vya yeye kwa pale.
Hey.
Na anapiga kazi safi. Unaona?
Kweli kweli kweli.
Anapiga kazi safi.
Kweli.
So kila kitu ni consistency na vile unajirepresent kwa watu, unanielewa? Alafu ni Mungu, hakuna ujanja bro ya kuomoka.
Tunasema ni God.
Mtu asikudanganye, hakuna ujanja ati mimi nitakanyaga hapa niomoke.
Tunasema ni God.
Hakuna.
By the way, venye umetaja Fikirini Jacobs, by the way ni best, nadhani ni best yetu sote. Mi kwanza personally tungependa kwanza nimshukuru kwanza, na pia niendelee kumpatia ile moyo. Manze najua yani amepiga stages kubwa sana mpaka ndo afike to that position, lakini pia aendelee kuongeza. Tunaweza tarajia, tunakutarajia bro, kesho ukuwe rais, kesho kutwa ukuwe rais. So keep on fighting, unaelewa? Alafu pia wewe bado sasa penye uko hapo kwa hiyo ofisi, najua bado unaona vitu kadhaa nini na nini, unajua njia ya kurania ofisi, unajua ways, unaona? So pia nawe kesho unaweza kuwa leader.
Mungu ni mkubwa.
Sababu uko hapo already, you see things venye zinaenda. So kwa nini pia na wewe ile yeye mweshi naye akipanda naye unajivuta hapo, unajiekelea hapo, ndo mnaenda hivyo, mnaenda kuvutana mkono. So bado pia naona Brady anafurahia sana kwa nini kitu kama hiyo, sababu pia kuna vijana wako hapa nje. Wengine nimeona mwingine anasema atakuwa mbunge. But then nimeona kitu ikitrend.
Oh, kuna kibest, ni best yangu by the way, ni best yangu kabisa, aitwa Mwaringa.
Mwaringa anataka kuwa mbunge.
Nilimpigia mimi, nilivyoona posta nikampigia, nikamwambia bro, umeamua. Which si mbaya. Unajua bro, hakuna kitu mzuri kama confidence in life. Umeelewa? Hakuna kitu mzuri kama confidence.
Okay.
The moment umekuwa na confidence kwamba mimi nakiweza hiki kitu. Ah bro, unafanya na unapata kimeenda.
Kiingilie. But ona, tuongee ukweli, do you feel is the right time maybe kuingilia pale, ama maybe angeanza kuonesha impact kwanza alafu aingilie, ama unaona ataumia?
Unajua sasa mwanasiasa hakuna bro, hakuna mwanasiasa ambaye hafai. Umeona? Na hakuna kiongozi ambaye hafai. Kwa sababu ukisema kwamba hakuna kiongozi yafaa, kwa example, unapata watu wanasimama karibu 20 na wote wamejiamini kwamba wanachukua ile position.
Ni kweli anapata.
But ni mmoja anakuja anashinda. Unaona, unaelewa? So ni kujiamini. Yeye ameona strategy zangu mimi nafaa. Na pengine manifesto yake ameona manifesto yangu ni kidogo imemshinda ya Amina ama kidogo imemshinda na yule mwingine. Wacha mimi nijaribu pia mimi nilete mabadiliko kwa watu wangu.
Nijaribu ni
Ambe si mbaya. Umeona?
auhisi, ngoja, auhisi angekuwa maybe angeanza kwanza kufuata nyayo ya mmoja juu. Okay, politicians wana believe lazima ujijenge kwanza. Kujijenga, wanaangalia the people you have, maybe kwa background yako ama wenye maybe wanakusupport, kitu kama hiyo. So au feel kama maybe angeanza kutembelea mkono wa mtu kwanza ashikane naye, kama vile wewe sasa uko mahali fulani.
Awe na fan base. Lakini unajua bro, mpaka amefikia amesema anataka kusimama.
Ameamua.
Jua pengine ana fan base yake, wewe jua yeye mwenyewe.
Okay.
Kuna strategy mwenyewe ameitengeneza, kijua mimi nikifanya hivi nachukua kitu. Lakini according to me, what I can advise to my brother. Sawa, ni vizuri tumesema sasa ni vijana wewe kwa viongozi. Lakini kwa ushauri wangu Mwangani, yani Mwaringa, angalau ungeanza kile kitu kidogo.
Bwana we
Ungeanza hata MCA pale kidogo angalau.
ana pumzi.
Sijasema kwamba MP ni mbaya. Bro, MP ni we have, unajua MP tuko na 5 wards. Tuko na Shella, tuko na Malindi Town, tuko na Kakuyuni, tuko na Jilore.
By the way. By the way.
Tuko na 5 wards. So hizi 5 wards unafaa kuzimobilize zote.
Uziingie zote zote. It's not a small thing.
Do you have those resources? Hiyo ni one. Unaelewa?
Ukiwa kuna resources, well and good, you are well to go. Umeona? Ukiwa umejiamini bro, you have to have resources for you to be an MP. Bro, MP si budget ya 100,000.
Sio mchezo. Aha, kweli.
Eh?
Lazima ukuwa unamwaga kila siku.
Eh, hata mita bro, mimi nakwambia mimi hata mita bado huwezi pata MP.
Lazima. Sababu hiyo inaitwa promo.
Bro, mita ni lakini pengine watu wako wewe hawataki kuchamulwa.
Mchezo. Mita ni kidogo cause
Na sasa pengine watu wewe wamesema bana, mimi tumeamua.
Na tamula lazima bila nani? Wewe goja, wewe una believe sahihi. Kuna mtu anaweza move na any politician bila kutsamulwa?
Bro, ukiwa na agenda nzuri na ulete ile vision kwa watu wako kwamba this is what I want to do to my people, na watu waibuy ile idea, they can be with you without hata pesa.
Ikifika ni campaign. Now Okay.
Ukiwaselia ile idea vizuri kwamba mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi, alafu waibuy ile idea vizuri, wavae bro, they can go with you. But in real sense, hakuna mtu, hata mimi tuongee tu mtu yoyote, hata wewe bro, hautaona mwanasiasa yoyote utazunguka naye basi ukipata hata shilingi mbili tatu za kunywa maji.
So do you feel
Campaign is a 2 years thing bro. Wewe naambia utazunguka na mtu 2 years hata usipige hata kitu.
Mchezo. It's a long thing. Hayo ni mchezo.
Utaorganize aje mikutano? Kuna hata mimi sita, okay, mimi sitataka, it's okay.
Sababu naye ako na familia.
Kuna wale ambao tutawaharibia time, si kuharibia time, mimi sisemi kuharibia time. Kuna wale ambao tutawaita time yao, tuna compensate vipi ile kuwashukuru tu, hata kama ni 50 50.
Kuchukua day yao. Unachukua time yao. Mtu aende nyumbani ana familia.
Umeelewa? Vitu kama hizo. Lazima uwe na kampeni yote, lazima uwe na hela kidogo. Hata kama unasema kwamba una manifesto yako ni safi, lazima uwe na resources. Kuna gari, kuna mafuta, hizo vitu unaziweka.
Okay.
Kama pengine ana mtu ameamua anamsimamia, basi sisi tunaweza ongea, lakini hatujui.
Okay, haya. Sahii wewe lazima unajua unaambiwa ukifika to a place yenye maybe position yako ama maybe ya mheshimiwa, huwa kuna mawe nyingi zinarushwa kila siku. Juu vijana wengine wako depressed, na wako depressed maybe hajui, unaelewa, hajui kwamba ile position ama hiyo kiti yenye wewe mheshimiwa yuko ama yenye wewe unairun unamsaidia kurun, kuna vitu zenye inaweza fanya na kuna vitu haziwezi fanya. Unaona, sababu kama tuseme vile utakuta vijana wanataka wasimamie upande wa mpira, wengine wanataka wasimamie pikipiki, wengine wanataka barabara, wengine wanataka uwanja, wengine wanataka nini. So kila mtu ako na idea yake tofauti.
Kila mtu ako na nini zake.
Wewe unaweza advise vipi? Sababu ndo wajue kuna position fulani, nikitaka kuomba kitu fulani ni niende mahali fulani kwanza, because kuna youths wako hapa nje kweli wako na ideas, lakini sasa how to wapate the right channel ambapo kuwa usije ukatoka ukaenda kwa MCA utampelekea budget kweli ama umpelekee proposal, lakini ile proposal haiwezi reflect kwa kazi yake.
Hawajui the right channel.
Mwisho wake usikie, "Oh, ameiba, ameiba," sababu sasa naye itabidi ajaribu kutafuta njia yenye akusaidie, unaona.
Exactly. Ile ya kucompensate.
So ile itakuwa imetoka kwa mfuko wake, but huyu kijana atasaidika vipi ajue, ah, ofisi ya MCA nikienda na mradi huu ndo nitasaidika, lakini huu nao haitanisaidia?
Nakupata. Sasa ngoja nikujibu bro. Unaona sisi kama ofisi hatujapewa pesa hati hii ni ya kwamba pengine mtu akiwa mgonjwa ama pengine una shida zako za kifamilia tukupe. Hatuna hiyo idea, hiyo budget. Lakini sisi ni binadamu na mheshimiwa pia ni binadamu. Kuna reasons, kuna vitu hutokea watu mpaka wewe mwenyewe kibinadamu utasaidia kibinadamu.
Ndo kwa kiongozi sasa.
Maana yake ni kiongozi. Leo ukipatwa na shida pengine hospitali nini, kama tuna uwezo kusaidia tutakusaidia, lakini hatuna ile budget ati imepewa mtu akitaka kwenda hospitalini wampa.
Kweli.
Umeona?
Okay.
Sisi kazi yetu kama ofisi ya mheshimiwa ama ofisi ya MCA, kazi yetu ni kufanya miradi, kusema bana, hapa hii barabara ni mbaya, nataka nitenge, tuna nini inatengezwa hapa, kuna hii tunatengezwa na bajeti yetu bro, kila MCA anapewa 25 million kila MCA per financial year, kila MCA anapewa 25 million, unanielewa?
Kitu fulani. Okay. Per year ama per month? Okay.
So 25 million you're supposed to say sasa hii 25 million mimi nataka hii 2 million iwekwe hapa, hii 2 million nyingine iwekwe kila MCA.
Okay.
Sasa ukiona MCA wako afanye kazi, jua amezembea mwenyewe, amelala bungeni pale.
Amelala. Inaitwa yani hapo ndo kuna neno siku hizi inatembea lakini sitaki kuisema.
Sasa yani unaweza sema bro, ukiona MCA wako amelala, jua amezembea pale bungeni.
Nitaisema leo italeta sides. Ni kweli.
But bro, ukiona MCA yote yapigwa vita, jua anafanya maendeleo.
Haongei.
Kitu kizuri kinapigwa mawe, tunaelewana?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kitu kizuri kinapigwa mawe. Wacha mimi niongelee kuhusu ofisi yetu. Sisi tunapewa 25 million ya miradi, ni sawa?
Okay.
Sisi kama MCA wetu sisi tukitaka kufanya miradi mingi, mwenye mji ni nani? Ni gavana, si ni kweli?
Gavana ndo rais wa county.
Utamshika nani ndugu yangu?
Utamshika yeye.
Utamshika na gavana. Wewe kama MCA ukiwa rafiki na gavana, kuna some things utafaidi.
Ukiwa rafiki. By the way, relationship ina matter sana na loyalty.
You get? Kwa sababu viongozi wakiungana, bro, it's easy for us to deliver for our people.
Kweli, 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 kweli.
Umeelewa? Sasa mimi MCA wangu ambaye ni Mheshimiwa Twahir ni mtu ambaye ana work vizuri na gavana, wanapendana wale watu, unanielewa?
Ni mtu ana work. Okay. So unakuta miradi lazima hizo.
So unakuta hata kuna miradi mingine unaweza pata bana, wamekaa wenyewe wakipiga story, lakini Twahir anamwambia, "Ah, bana gavana, basi usinitengeze pale kwangu kidogo."
Inaingiliana hapa nimeumia. By the way naelewa sababu kila mtu
Umeelewa? Gavana sema, "Ah, Twahir unasumbua sana, lakini wacha nikufanyie."
Si lazima usumbue.
Nikufanyie.
Kweli, kweli.
Unanielewa? Sisi bro tumefanya miradi mingi na si kwamba tunajipiga kifua. Tumefanya miradi mingi more than other people.
Yeah, kweli, okay.
Unaelewa? Na zetu sisi tunasemanga visible change. Sasa si wakati wa siasa. Siasa itafika.
Bado time.
Sasa hivi tunataka tutakuja sisi kuomba kura, lakini tutauliza tumefanywa nini? Wewe bana, sisi tumeingia pale tumekuja kufanya ABC.
Wananchi sasa hapo watauliza.
Hatuja implement ile nini? Sawa, mnaweza turejesha nyumbani. Mkiona tumefanya, mnaweza tuacha tukaendelea.
Implement. Tuendelee, kweli.
So sisi pale kama ofisi kuna vitu tunaweza vitatua kisisi. Ija pale tunaona shida ndogo ndogo hizi za bili za hospitali, kama mheshimiwa yuko vizuri atafanya, unanielewa?
Hospitali. Okay.
Basari tutakupa, na basari si kila mtu atapata basari, maanake basari zoli ni pesa kidogo, umeona?
Okay. By the way ni kidogo sana, ni kidogo.
Ile basari hatuwezi bro, sisi tulitoa forms more than 5000, more than 5000.
Huwezi run kwa kila mtu.
Wewe niambia, more than 5000 ukitoa basari watu wote hawatapata wote, so watapata huu, ikitoka zingine watapata hivyo hivyo, na inakuja kidogo kidogo.
Hawezi pata sababu so lawama inakuja.
Basari kwa mfano mtu analipa 30, siwezi kupia 30 yote, maana nikupia 30 yote mwingine atakosa.
Ni kweli.
Nitakupia hata 10, mwingine pia apate 10, mwingine apate hata 10.
Hiyo ingine uongeze.
Basari ninakuvukisha mahali wewe unajisukuma, umeona?
Okay.
So kuna vitu vingine kama MCAs hatuwezi implement zote.
Okay.
Mambo na security pia sisi tunahusika sana mambo ya security, lakini mhusika halisi ni mbunge.
Oh, mambo yakiharibika.
Maana yake mbunge ndo anakaa katika jopo la national government, umeelewa?
Okay. Okay, wanaongelea full.
Lakini ni sisi kama viongozi lazima pia tuingilie, maanake hapa kwetu hapa Shella pengine ama huko ward zingine lazima tushirikiane na mbunge ili kunaendaje, umeelewa?
Mjue kunaendaje. Okay.
So kuna vitu vingine sisi tunaweza fanya na vingine si vimetutoka.
Okay. Wamesikia kuna vitu by the way zinaweza fanyika. Ni by the way ni hivyo hivyo. Kuna vitu kwa upande wa waziri zinafanyika, kuna vitu upande wa ofisi ya MCA inafanyika, kuna vitu upande wa mbunge inafanyika, lakini ukikuja kwa ofisi nyingine labda haiko hivyo.
Haiko.
So let's go now kwa the whole idea ya Jersey Party. Nimekuwa nikiona Jersey Party. So what was the idea by the way?
Ah, unajua ile mi napenda ball bro. Mi napenda ball na mi ni fan. Nimesema mi ni fan wa Arsenal.
Okay.
So nikakaa tuna mbogi yangu, kuna best yangu aitwa Frank, Ken, Renzo.
Okay.
Tukakaa tu chini tukakuja na idea. Bana, sisi tunapenda maji. Hata mimi ukiniona weekend, hata sasa nimedunga jezi. Mimi hupenda jezi.
Jezi,
So nikapiga mahesabu, alafu nikakuja kurelate, kulikuwa na skendo sana vijana nini hizi.
Wanajiweka mtaani mbani.
So nikasema hata mbona nisilete kwa mfano kama leo Man U ama Arsenal inacheza, mbona silete jezi party, wote wakaja pale wakajibamba, waka watch ball, tukashare ideas bana kama vijana nini nini, nika give away jersey and that was the whole idea.
Okay. Waje pamoja, wajibambe. Okay.
My idea was at least to reduce some crime kwa street.
Nice, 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 nice.
Alafu pia vijana wakuwe connected. Unajua kuna wengine wanaogopa ku approach hizo ofisi za waheshimiwa, ndio maana mimi niko pale kama kijana, so nikatengeza ile connection.
Ni kweli by the way.
Hata kuna muda mwingine nilimleta waziri, tukakuja kuwatch naye ball, waziri pale akaongea na vijana kidogo, unaona,
Okay. Na nakumbuka pia kuna time niliyopata Alaskan pia.
tuka connect na vijana kidogo, at least wasiogope hao viongozi.
Okay.
Najaribu kuwaletea viongozi karibu, wa connect.
Kweli.
Hao viongozi si maadui, ni vijana.
Ni kweli eh. Watu ni waoga, vijana ni waoga.
Mimi hupenda kusema kitu kimoja bro, sasa hivi tuna opportunity kwa sababu viongozi wengi sana ni vijana, umeelewa? Viongozi wengi sana ni vijana, so at least mnaweza ongea, hao viongozi usiogope.
So ni rahisi kurelate, yeah. So
So the main idea was at least kuleta vijana karibu, tutengeze connection. Tutengeze connection.
Okay. So let's say kama sahii, okay, sahii ni by the way kuna ligi gani inaendelea?
Kuna ligi inaanza ambaye game ya kwanza 17th nitakuwa na jezi party mabeshte pale ambaye ni Arsenal na Manchester.
Pale mabeshe. Natamani kufika hiyo.
Arsenal na Manchester. Mimi nitakupa jezi.
Hiyo lazima tufike. Haki ya Mungu.
Mimi nitakupa jezi.
We jamaa, angalieni huku.
Mimi nitampa jezi. Wewe unaambia timu gani basi?
Eh?
Timu gani?
Mi Arsenal bro.
Ah, basi utapata jezi. Ndio ambia Manchester ndugu yangu kikosa.
Damu hata
Kama Arsenal unaambia jezi.
Arsenal mmesikia, so kuna jezi by the way new season.
New season.
Arsenal damu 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 the Gunners.
Mimi nitakupa jezi.
So siku tuseme kama ni siku hiyo event, mostly what do you target, tuseme target yako tuseme after hii jersey party, Unataka tuseme ifike kwa class gani maybe hapo next, unaona? Na how do you want it to relate na youth zaidi ili ifike to a point tuseme tuko tuna reduce crime, tuna reduce na issues na mental health, sababu vijana sasa wako na stress na maybe naamini through Jezi Party mtu atakuja pale ile kufurahia, sababu kufurahia, kukaa pamoja, kuongea, kucheka nini, ina reduce hiyo issues na mental health. So target yako tuseme in the next coming future years itakuwa ni wapi tuseme?
Bro, unajua kidogo tu nikukumbie kitu. Unajua umesema vizuri, vijana wanapitia vitu mingi sana Na some of them, they don't want to accept it.
Vitu vingi kabisa kabisa. Kabisa kabisa, hiyo ndio imekuwa issue.
Unaona? They don't want to accept it, na the moment ume accept kitu inakuwa easy for you.
Kabisa.
So mimi hiyo kitu nilivyoona nikasema hata niite vijana wangu kidogo tuje tukae nao, tu relate, tuongee, washare idea zao.
Umemjua kunaenda vipi yani.
Na nikaanza tu somewhere, nikaanza tu kwa mahali kidogo, but my jersey party, the aim, hata kuna nini na organize na Mbogi za kujifanya pale Alaskan pale kwa ground, eke screen kubwa pale, jamaa wakuje tucheze ball, Tucheze ball, watu watch, kwa sababu unajua the more unaanza kuja associate na hizi vitu kidogo, na unakuja na cheki ball na have fun nini, unaongea na Fabio, unaongea na YT kidogo, kuna vitu unavisahau.
Oh, okay, big one. Furahia pamoja. Unarudisha. Kichwa nayo inatulia. Ni kweli, ni kweli.
Hata kule mtaani mambo na drugs nini, hauna ile time. Ukijua siku fulani kuna jezi party, utanitafuta YT una jezi, utakuja uchukue jezi yako safi, una slide, unaenda pale, utapiga nini, uta have fun.
Lazima nijirushe.
But what the aim of doing that ni kujaribu vijana wetu bana watoke kwa drugs. Bro, vijana wetu wameingia kwa madawa ya kulevya vibaya, na mostly wanafanya hivyo kwa sababu wanataka ile, unajua kuna ile mbogi ambaye hauwezi kunywa pombe bana, wewe si mwana, influence, you get?
Drugs sana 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 sana. Influence, influence,
Wewe kama hunywi pombe wewe si mwana, kama uvuti bangi wewe si mwana, unaniget?
So lazima ushike. Wewe si mwana kabisa.
Of which bana, hiyo is something bad.
Ndio wewe mtemi wangu.
Mpaka uwe mtemi lazima utumie hiki. So hiyo kitu mimi nisha experience bro, nilitemwa kwa sababu eti ufanye hiki.
Ujue experience yake yani.
So nika relate ile situation na nikajua kuna watu wengi wanapitia hii situation. So nitafanya aje kukomboa myself na kukomboa watu wengine hapa nje? That's why nikakuja na hiyo idea. Na tuko na mikakati mingi sana ya kufanya hii idea isaidie hata kwa watu wengine.
Iendelee kuexplore.
Unanielewa? Kwa watu wengine. I've been trying, hata nili approach mateja, mimi nikamwambia mimi nitakununulia jezi wewe, twende zetu tukawatch ball.
Utoke mtaani, toka street, pole pole tu.
Kuna jamaa fulani sema hawataki, sijua si vizuri pia ushow mtu kama hajakubali.
By the way.
Mimi kuna msee nilimtoa akivuta bangi ile maana jidunga, nikamwambia mimi nataka kununulia jezi tukawatch ball.
Dunga kabisa.
Sababu kwa ameniona, eti nimeona unafanya jezi pale, wanaambia nataka jezi. Siku fulani kuna game, twende.
Njoo huko.
Piga jezi yake tukaenda kuwatch. Na I believe hiyo siku hakuenda kufanya ile mambo yake.
Nice, nice, nice.
Unaelewa? So at least nikiendelea ile na hii kitu ni ngumu, siwezi peke yangu kwa sababu bro, jezi ni ghali.
In future. By the way, lazima ikuwe na support.
Jezi ni ghali na most of the people wanaku approach.
Kabisa kabisa. Jezi ni gari, not original.
Wanakuambia bana YT bana nipe jezi mwanangu.
Jezi, by the way, by the way.
Sababu ukiangalia ni washikaji na una try to help them. Jaribu kuwatoa pale. Mimi nisham approach hadi waziri tukaongea jinsi gani tunasaidiana. Waziri she's very supportive bro.
By the way, inaweza kuwa unaona, by the way,
Waziri Dama ni waziri mmoja kama Mng'aro bwana, katika mawaziri walichagua waziri mzuri zaidi, mchapakazi.
Alipata waziri mchapakazi.
Dama ako vizuri kwa sababu ako ready to help.
Kabisa. By the way, ana work na vijana wengi sana.
Dama anaingia hadi kwa mfuko wake akiniambia YT, wewe una vijana wangapi wasaidia jezi? Nikamwambia kama 20, mimi naambia wote wananunulia jezi 20.
Full support. Nice, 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 nice.
Unanielewa? Na wana support. Kuna siku nilimpigia Twahir bana, Twahir bana, kuna hawa vijana mimi ni siko poa. Lakini wanajua nafanya jezi party, amenunulia vijana wake 50.
So watanikaba.
Umeona? So wale vijana 50 niliwanunulia jezi. Kwa hivyo nikiwa na jezi party lazima watafika.
Ni kweli, lazima wafike wa represent.
Hawa YT wacha tukusupport, watafika pale. Akifika pale tutacheki boli. So imagine umekaa 90 minutes unacheki boli. Hautakuwa na ile akili ya kwamba mimi nataka kurudi tena street.
Imetoka street, imetoka kwa drug, imetoka mali mingi.
Lakini pia hiyo nayo pia niliona it's okay, in a way tunawasaidia. Lakini pia nikajiuliza nitawatoa jezi na jezi game hazifanyiki kila siku.
Kweli.
Nitaangalia jinsi gani ya kusaidia hawa watu.
Lazima uko na talks ama haufikiri maybe in future kama tuseme football kwa ni tutoe kakombe kajazi party.
Lazima niangalie jinsi gani tukakaa ni jinsi gani tunaweza saidia wasee. At least unajua pia ni vijana wanaotafuta maisha.
Ni kweli, wanatoka kabisa kabisa.
Lazima kuwe na empowered, wakuwe empowered. Tukaangalia, tukaenda kukaa na mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, bwana mimi nafanya hii jezi party. Lakini pia kuna vijana nataka pia kwa mimi kuna uwezo wangu ni hapa, lakini wewe si ndio kiongozi wetu. Na mimi nashukuru bwana bro, mimi sitaki kumpiga kifua, lakini Twahir is the best MCA for Shella Ward.
Kabisa, anajisukuma.
The best MCA. Mimi sijaifanya kazi na mwanasiasa yote. This is the first time na bro nimependa siasa vibaya sana. And because of the influence of that boy, nini that man. Kwa sababu ni vitu nikimwambia Mostly ya vijana. He take it serious.
Anakuwa hapo.
Mpaka muda mwingine anakuambia, "Sasa Yte umeniambia, alafu wewe ndo unaslekisha."
Ni kama mbona unalala time ni vipi?
Unanielewa? Wewe mbona unalala bwana?
Nimeona jamaa mwingine mchangamfu.
Nilimwambia bana, sasa boss, tunawasaidia jamaa aje, kwa sababu wengine bana ni watu wako Jezi Party ndio, lakini sina uwezo wa kuempower, tufanyeje? Bosi wangu akakaa chini akasema, "Yte, nitakupa jibu." Haikupita siku 3 akanipigia akaniambia, "Yte, kuna mradi wa SIP nataka tufanye." Ambia SIP endaje boss? SIP ni Shella Economic Empowerment Project.
Nice, nice, nice.
Hii haita consider na vijana peke yake. Si pia katika Jezi Party kuna wamama wanakuja kucheki boli, kaambia wapo.
Na wanawake.
Sasa mimi nataka tufanye SIP. Tutakuwa tunazunguka kwa watu wetu wa Shella kuwa empower.
Okay.
Ndio tukaanza ile miradi ya kuwapa vinyozi vijana wetu, umeelewa?
Oh, okay, nimeona by the way, nimeona.
Tukawa wengine tunawapangia tunawapa vinyozi, watu wa bajaji tunawatengezea mashed nini, unaelewa?
Oh, kwa empower. Okay.
Hiyo ilikuwa zaidi, ilikuwa ni ya Mr. Twahir. Na pia hasaidia hata Shella, tumesaidia hata more than watu wa Shella, kwa sababu ana believe bro, ikija kwa kijana haangalii unatoka Shella, unaangalia wapi, unatoka wapi.
Bora unafanya kitu muhimu.
As long as wewe ni kijana unataka kujiempower na kuna uwezo wa kuempower, yule kiongozi anafanya hivyo.
Okay.
So tukaangalia jinsi gani tutaempower vijana wetu wale wa kutoka Jezi Party, wa kuwa wanatumia madawa nini, tukawa empower wengine mheshimiwa amewafungulia kiosk bana, umetengezwa hapo grocery yao safi, wengine wanawapa mashini, wengine wamewa empower bana, mimi pengine nataka shilingi pesa fulani ninunue bidhaa nianze shika.
Ukapatia hivyo. Okay.
So that is what tumejaribu, lakini pia tukipata support zaidi tutazidi kufanya vitu vikubwa.
Na mnaenda mbali.
Maana I believe bro, kukaa pale uongozini nimejifunza vitu vingi.
Okay.
Kuna vijana wanapitia huko nje na ni ngumu sana kwa approach, ni ngumu sana kwa approach ya waheshimiwa wetu.
Kwanza mental health imekuwa ni issue. Ni kweli. Ni kweli.
Umeona, ndio maana mheshimiwa akaona, sasa najua wengine wananiogopa, lakini wataogopa Yte pale wakija watani approach na mimi nitashare the idea kwa boss.
Hawezi ogopa youth. By the way, it was a good idea. So tuseme sahii kama tuseme tukimalizia malizia, kuna boy ako pale nje, ameenda deep sana kwa drugs. Kuna boy ako pale nje, tuseme ako na stress za family issues, mwingine ako na stress ya mapenzi. Unajua mapenzi yana run dunia.
Mapenzi yanaua.
Sasa mwingine ako hapo hata labda hajui atafanyaje leo. Sasa tuseme sahii wakati tunamalizia, naomba tu wapatie advice huu kijana mwenye ako hapa sasa anakuangalia, ili asije kesho ukasikia amecommit suicide na maybe tungeweza kumweleza akiangalia hizi video atakaa ikamsaidia.
Ikamsaidia.
Tuseme utamuadvise vipi?
Sawa, mimi naweza naambia bro, naweza waambia bro, drugs haiwezi kusaidia ama haiwezi kufanya kwamba uwe sawa uonekane wewe ndo mkubwa mahali, haiwezi, bali itakufanya uwe vile vile tu. Kwanza mostly kwanza inakuharibu, unanielewa?
Kweli kabisa, unaenda mbaya.
Drugs inakuharibu, yaani ukivuta bangi ndio utajiona kwamba mimi ndo yule msee. Hakuna kitu, ni kufocus in everything, ni kufocus. Wewe kama kijana ukijikubali mwanzo ni kujiaccept kwamba mimi sina uwezo huu, uwezo wangu ni hichi kidogo, na ufocus. Kisha amua kufocus, sisi tuko pale kiongozini kwa kuwasaidia. Tukiwa na uwezo wa kusaidia tutakusaidia, tukiwa tuna uwezo tutakupa ushauri jinsi gani utasaidika. Na wacha kitu isiku confuse, wacha kitu isikufanye lose focus. You just focus yourself and alafu pia unaomba sana, put God first. Mungu anasaidia sana. The moment ukiamini Mungu anafanya kazi, kuna hizi vitu vidogo vidogo na accept mapenzi hizi mambo ya kuna watu wamekuwa hapa nje bro, hawajapata kazi, hawana majob, lakini kuna hizi vitu ndogo ndogo unaweza piga kama mjengo nini. Unajua kuna ule kijana anajiona mimi nikipiga mjengo demu atanichukuliaje, but you need to survive.
Kweli. Kweli.
Hapo ndo unashinda kushika kipanga, watakupiga mtu eh. Sasa sisi ukiangalia, wewe kubali kazi yote, kama nikujipa, kuna siku yake itajipa, everything will be fine.
Okay.
Eh.
So jamaa, mmesikia by the way, youth ukiwa hapo nje by the way, usione ati ni mwisho wa dunia, dunia haijaisha. Unaambiwa changamkia mboka, mboka yote najileta, changamkia. Bora isikuwe ni kitu mbaya, bora isikuwe negative, bora isikuwe ni kitu yenye itakuja, kitu tu legit, kitu yenye inaweza saidia jamii na inaweza kusaidia wewe maybe with your family or anyone else.
Ikuwe kitu legit.
So si mazee, tuta wrap up leo. Leo ndo siku tunafunga time kama hii, but bado tutataka kuwa na Yte. Tutapatana naye maybe kwa Jezi Party, tutapatana naye kwa ofisi, tutapiga story na mheshimiwa. By the way, tunataka kupiga story na mheshimiwa.
Sasa mheshimiwa, naona umeona hii interview, vijana wako wanakutaka, mimi nitawaletea.
Aongee na vijana. So atamleta tupige story.
Alafu pia Fabian, ukiwa tunafaa tuorganize hii mental talk kidogo mahali.
Okay.
Tunafaa tuongee na kina waziri nini, tu mobilize vijana, tuje tuongee na wao. Unajua hakuna kitu kizuri kama kijana akiambiwa na kijana mwenzake.
Kitu cha kwanza, by the way,
Kuna kale ka yeah, huyu si tuko age lakini anaongea, tunaweza elewana.
Anaelewa, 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 anaelewa.
So tutaongea na waziri, tutashirikiana, tuongee waziri, bosi wangu ako so supportive, tutaongea naye governor pia anapenda vijana hata basi, yani tuongea naye tuone jinsi gani tutasaidiana.
Kabisa, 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 kabisa. So jamani, ndo ni hivyo, si tumefungia hapo leo. Peace mazee.
Shukuru man.
We, tumechukua dakika ngapi buda?
Kwa.